Wengi wakisikia beef ya Diamond na media za Tanzania wanashindwa kuelewa na wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho Diamond alikifanya hadi baadhi ya media za Tanzania hazipigi nyimbo zake, na hivyo inakuwa ni changamoto kuelewa ni kitu gani ambacho Diamond alikifanya ama media hizo zilimtaka Diamond afanye kitu gani ambacho kilisababisha kutokuwa na maelewano kati ya media hizo na Diamond Platnumz, na kwa nini au yeye, kwa nini asio wasanii wengine? Na hiyo ndo kitu ambacho kinawasababisha watu wengi wajiulize, lakini nashangazwa na watu ambao wanakuwa wakiongea mitandaoni na kutojua kitu gani ambacho Diamond alikifanya ama media hizo ambazo hazimsupport Diamond zilifanya nini. Wengine ambao wanakataa kupiga nyimbo za Diamond ni chuki binafsi, yani chuki ambazo wao wameona kabisa kwamba Diamond alianza chini, yani wao kipindi ambacho wao walikuwa juu, alafu Diamond amekuja na akawapita. Na sasa hivi ukizungumzia Diamond basi anamiliki vitu vingi, anamiliki record label ambayo inafanya vizuri Afrika, lakini pia anamiliki media ambayo inafanya vizuri pia. Kwa hiyo ukizungumzia sasa hizi the best media lazima uhitaji Wasafi, kwa sababu tu jinsi ambavyo inakuja kasi, na hivyo tuseme unafiki, lazima tuseme ukweli ambao haufichiki. Mtu akifanya kizuri lazima umsifie ili aweze kufanya kitu kizuri na kuhakikisha anafanya vizuri zaidi ili tuweze kutoboa kimataifa zaidi, kwa sababu hata leo hii wewe msikilizaji ambaye unasikiliza sasa hivi ukiweza kutoboa kimataifa lazima unawakilisha Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri kupeana support, na hivyo ndo vitu ambavyo vya kuzingatia sana kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania tunafika mbali zaidi, kwa sababu kama tusipokuwa na ushirikiano inakuwa ni changamoto sana. Sasa Diamond unaambiwa kuna wakati ambao alikuwa afahamiki kabisa, yani afahamiki na mtu yeyote, na Diamond ni mtu ambaye ameweza kujichanganya na watu wengi, yani kwamba akikuona una kitu fulani ama una msaada fulani kwa lazima aweze kukusupport ama aweze kuwa karibu na wewe ili kuhakikisha kile kitu ambacho anakihitaji anakipata. Na hivyo tumeona hivi karibuni tumeambiwa kwamba yule Isa Hazam ambaye ni shabiki wa Diamond namba moja kabisa, popote ambapo utamuona Diamond lazima utamuona yule jamaa, na unaambiwa kwamba yule jamaa ni ndugu kabisa na Alikiba. Ni kitu ambacho kinashangaza kuona msanii Diamond anasapotiwa na watu ambao wako kwa upande wa pili, upande ambao hakuna maelewano mazuri. Kwa hiyo Diamond ilifika wakati alikuwa akiachia nyimbo lazima atenge bajeti kubwa ya kuwapoza watu wa media ili waweze kupiga nyimbo zake, na wasipofanya hivyo basi nyimbo hiyo haitoweza kupigwa kwenye media. Kipindi hiko ambacho Diamond ndo yuko moto kabisa, yani kwenye zile nyimbo ambazo za kwanza kwanza, ukizungumzia Nenda Kamwambie, Mbagala na nyimbo zingine. Kwa hiyo Diamond alikuwa akitaka kuachia kazi yake lazima ajichange sana, lazima ahakikishe anapata pesa ya kuwapoza watu wa media ili aweze kupiga nyimbo zake. Lakini Diamond aliweza kuvumilia sana na kutafuta pesa ili aweze kuhonga kwenye media ili waweze kupiga nyimbo zake. Lakini ilifika wakati Diamond akafikia kiwango fulani, kipindi ambacho ameanza kujuana na Mkubwa Fella, ameanza kujuana na Babu Tale, na wakajenga ile umoja na kufanya kumsapoti Diamond, na ikafikia hatua mzuri, hatua ambayo Diamond ameweza kutoboa kimataifa. Hapo ndipo ambapo Diamond akaacha ule unyonge kabisa, akasema kwamba sasa hivi yeye ametoboa kimataifa. Kwa hiyo zile media ambazo alikuwa anawapa pesa ili ziweze kupiga nyimbo zake hazitohitaji pesa tena, kwa sababu yeye tayari amekuwa mkubwa. Kwa hiyo mtu akiwa mkubwa unajua tena hata kwa wazazi wako ukiwa mkubwa basi unajitegemea. Kwa hiyo Diamond aliamini hivyo kwamba amefikia hatua ya kujiendeleza mwenyewe, kwamba yani hata asipowapa pesa lazima nyimbo zake zipigwe. Ni msanii ambaye tayari anafahamika. Kwa hiyo Diamond aliamini hivyo, lakini mawazo yake ndo alianza kumpoteza na kutengeneza beef kati ya yeye na hizo media ambazo zilikuwa zikimsupport kipindi ambacho alikuwa yuko chini kabisa, kipindi ambacho Diamond alikuwa anatumia pesa nyingi kuwaonga ili aweze kupiga nyimbo zake, na Diamond aliamini hivyo. Sasa kipindi hiko watu wa media hizo zikapata Diamond ambapo alikuwa mbioni kuachia kazi yake, na wakasema kwamba bwana, tufanye vile ambavyo tunafanyaga, kwamba tugee pesa ili nyimbo yako ikitoka tu tuweze kuicheza kwa mara ya kwanza. Sasa Diamond tayari kumbuka ana jina hapo na ana watu ambao wanamsupport kama Mkubwa Fella, Babu Tale na na watu wengine. Sasa Diamond akasema kwamba sasa hivi yeye hawezi kutumia pesa nyingi hivyo ambavyo wanataka, kwamba awape pesa ndio nyimbo zake ziweze kupigwa kwenye TV zao, kwenye radio zao. Sasa Diamond akaweza kuambia hivyo. Sasa ndipo hapo ambapo media hizo zikaanza kumkunjia Diamond kwa sababu ya hivyo ambavyo ameweza kuwaambia, kuona kabisa, wakaona kabisa kwamba sisi tumekulea, sisi tumekusapoti, sisi ambao tumekukuza wewe, alafu leo unatuletea jeuri, unatujibu vitu ambavyo havieleweki, unasema kwamba huwezi kutupa pesa kwa sababu tayari una jina. Kwa hiyo ugomvi ukaanzia hapo, lakini ugomvi wao haukuwa mkubwa sana ambao kusababisha kwamba kila mtu akafahamu kwamba media fulani na Diamond Platnumz waelewani. Zikaendelea bifu zao kidogo kidogo, lakini zikawa kwamba zinapiga nyimbo za Diamond chini chini, lakini huku wakidai pesa. Ndipo ambapo Diamond alikuwa anawapa pesa kidogo sana, yani kwamba kwa poza, kwa mfano DJ anampoza, anampa presenter anampoza, basi anapata interview mbalimbali, akawa hivyo, kwa sababu Diamond ni moja ya watu ambao wanakubali kutumika, yani kwamba Diamond anakubali kutumika ili aweze kupata kitu fulani. Kwa hiyo hiyo pia ikamsaidia Diamond kufikisha yale malengo yake. Lakini Diamond aliweka nia na malengo yake binafsi kwamba atakuwa mwanamuziki namba moja Tanzania, mwanamuziki ambaye atakuwa anaiwakilisha Tanzania. Ndio maana hadi leo Diamond Platnumz anapambana sana kuhakikisha yeye anakuwa namba moja, yani wasanii wote yeye ndo namba moja, na yeye aliweka nia hiyo kwa sababu aliona kabisa zile changamoto ambazo amepitia, anastahili kupata pesa nyingi, kwa sababu changamoto ni kubwa, na asipopambana basi changamoto zake zingeenda bure na asingeweza kufanikisha hiki ambacho sasa hivi anakifanya. Lakini Diamond hakuwa na mawazo kabisa ya kufungua media ya kwake, lakini Diamond kwa sababu ya ugomvi wa media hizo zikamsababisha yeye hawezi kufungua media yake ambayo ni sasa hivi inaitwa Wasafi Media. So Diamond alitamani kufanya kitu kama hiko, na aliweza kupata watu ambao walisimamia pesa zake, lakini pia walisimamia ndoto zake ambazo aliweza kujiwekea. Pindi ambapo Diamond Platnumz aliweza kupata pesa, aliweza kuweka bajeti ya vitu mbalimbali, lakini hakuweza kuweka bajeti ya kuwa na kituo cha habari. Ndipo Diamond Platnumz alikutana na mke wa Kusaga ambaye ni mmiliki wa Clouds Media, na wakaweza kuweka mikakati ya kufungua kituo cha radio ambacho kinafahamika kama Wasafi Media kwa sasa, na wakaweza kujadili mipango yao na akaweka ahadi na wakaandika kwenye makaratasi na kutaka kufanya kitu kama hiko. Na Diamond alipopata pesa akakumbuka kile ambacho walipanga yeye na mke wa Kusaga, na wakaanza kufanya project yao ya kufungua media, na huku wakipewa support kubwa na Kusaga mwenyewe, kwa sababu Kusaga ni mzoefu kabisa wa hizo mambo, kwamba yeye ana media mbalimbali ambazo anamiliki. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwa Diamond na mke wa Kusaga kufanikisha lengo lao ambalo wameweza kulipanga. Ndo kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiahidi kwenye maisha yake, lazima atakuwa kwamba atamiliki media kwa sababu ya unyanyasaji ambao aliupata. Alinyanyaswa kwa kutopiga nyimbo zake fulani. Kwa hiyo yeye akasema kwamba akipata pesa atafanya kitu kama hiko, atafungua media, alafu yeye atoweka beef kabisa kwamba asifanye vile kama vile ambavyo yeye alifanyiwa. Yeye atawapa support wasanii wa chini ili waweze kuja juu, lakini pia atahakikisha kituo chake cha TV ama radio kitakuwa ni bora Tanzania, lakini pia kiweze kupatikana Afrika mzima. Na sasa hivi ndoto yake Diamond inaelekea kuwa ukingoni, kwa sababu wameanza kuwa kwenye project ya kutaka kuingia kwenye makubaliano na DSTV ambao wanapatikana Afrika mzima. Kwa hiyo Wasafi TV itapatikana Afrika mzima. Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo aliweza kupitia vilimjenga, kwa sababu aliona kabisa kuna uhitaji wa yeye kufanya vile ambavyo alifanyiwa, kwamba vile ambavyo alinyanyaswa aweze kuvimiliki. Kwa hiyo Diamond akamiliki kituo cha habari ambacho sasa hivi kinafanya vizuri, ila hakuweza kufanya kitu hiko kwa sababu hakuwa na uzoefu. Ndivyo ambavyo Diamond akaamua kutafuta mtu ambaye ataingia naye ubia, mtu ambaye atasapotiana kwenye kutengeneza media hiyo, ambaye akampata mke wa Kusaga, ambaye Kusaga ni mmiliki wa media mbalimbali ambazo zinafanya vizuri. Ukizungumzia Clouds Media, Kuna Choice FM na zingine. Kwa hiyo akasapotiwa, na sasa hivi tunaona kituo chake cha habari Diamond kinafanya vizuri, na hivyo Diamond ameweza kufanikisha lengo lake. Lakini pia Diamond asingejituma kwenye kazi yake, basi asingefikisha malengo. Na kipindi ambacho Diamond anaelekea kuwa star, alikuwa anatukana sana kwenye mitandao ya kijamii, na ukizungumzia Diamond basi tutazungumzia na familia yake, sababu familia yake imekuwa bega kwa bega na Diamond kuanzia yuko zero hadi sasa hivi yuko top. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba familia yake pia ilichangia Diamond kuwa star, Diamond kufikisha yale malengo ambayo alitamani kuyafikia. So Diamond na familia yake ilichangia sana kumsapoti Diamond ili aweze kufikisha yale malengo yake, na sasa hivi Diamond tunazungumzia ni big star in Africa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kitu kizuri ambacho Diamond aliweza kukifanya, lakini pia familia yake iliweza kumsupport, ni kitu ambacho kizuri zaidi. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea kuniachia comment kwenye comment section, uniambie kwa hiki ambacho nimezidi kukuletea, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.